Saidi Hamisi Ndemla amethibitisha ujio wake wa kwenda ndani ya klabu ya Yanga baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya kikosi cha Msimbazi. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama bado, jiunge kwa sasa ili taarifa hizi ziwe zinakufikia anytime na popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin. Assalamu alaikum. Ligi Kuu Tanzania Bara imemalizika na baadhi ya wachezaji ambao walisema watafanya mazungumzo na klabu zao baada ya msimu kumalizika, na ndo huu msimu umeweza kumalizika, na baadhi ya wachezaji ambao inasemekana kwamba wataondoka ndani ya timu zao baada ya kushindwa kuelewana ama kushindwa kuweza kupata mkataba mpya ndani ya timu zao. Kiungo wa Simba Sports Club Saidi Ndemla ametoa msimamo wake na amesema kuwa hana haraka ya kuweza kusaini klabuni hapo kwa kuwa anataka kucheza nje ya nchi, lakini amesisitiza kwamba ikishindikana nje ya nchi basi atamwaga wino ndani ya klabu ya Yanga, ama yuko tayari kabisa kuweza kusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini pia katika msimu huu ambao Ndemla alipewa ruhusa na Simba ya kuweza kwenda kufanya majaribio katika timu ya Eskilstuna ya Sweden, ambako hadi sasa majibu yake kama alifuzu kwenye vipimo ndani ya timu hiyo ama hakufuzu, majibu yake bado hayajarejea mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza. Lakini pia Ndemla amesema pamoja na mkataba wake kufikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu ambao msimu umemalizika leo, hana haraka ya kuweza kuongeza mkataba mpya hadi hapo dili lake la kwenda kucheza nje ya nchi litakapokuwa limeshindikana, basi ataangalia ustaarabu mwingine ama utaratibu mwingine wa kuweza kufanya. Na mnukuu, anasema hivi: sina mpango wa kusaini Simba mapema hii, zaidi najipanga kuangalia dili langu la kucheza nje ya nchi. Endapo nitakuwa basi nitakuwa tayari kuweza kusaini Yanga au kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba kama watakuwa bado wanahitaji huduma yangu. Tetesi zote ambazo zimekuwa zikisemwa juu yangu naweza kusema kwamba zitabaki kuwa tetesi, ila mipango kamili naijua mwenyewe, japo nasikia kuna watu wanazusha eti kuwa nilitolewa kambini kisa niligoma kusaini Simba. Hilo si kweli. Mimi ninaumwa sasa, ni wiki nipo tu nyumbani naendelea na matibabu, amezungumza Ndemla ambaye anatajwa pia ni moja kati ya wachezaji ambao amemaliza mkataba ndani ya klabu ya Simba Sports, na amesema kwamba hana haraka ya kuweza kusaini mkataba mwingine mpya. Anachokiangalia zaidi ni kuweza kwenda kucheza nje ya nchi, na kama itashindikana basi atasaini ndani ya klabu ya Yanga. Mwenyewe amethibitisha taarifa hizo na kusema kwamba na iwapo atashindwana na mabosi wake basi atakuwa yuko tayari kwenda kusaini ndani ya klabu ya Yanga, ama kama Simba wataendelea kupenda kumtumia ama watakuwa bado wanahitaji huduma yake basi atasaini mkataba, lakini kwa sasa hana haraka ya kuweza kusaini mkataba ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kabisa kwamba Ndemla ataondoka ndani ya klabu ya Simba kwa kauli ambayo ameizungumza ama kwa vitu ambavyo anavizungumza, na msimu tayari umekwisha kumalizika. Nafikiri kama hakuna mazungumzo ambayo yatafanyika, sidhani kama kuna mchezaji mpaka sasa ama baada ya muda mchache kupita atakuwa bado hajapata hatima yake ama hajui ni kitu gani cha kuweza kukifanya baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Otherwise ataondoka kama mchezaji huru, kama mabosi ama watu ambao wanataka kumshawishi aweze kuchezea timu hiyo wakishindwa kabisa kukubaliana na Ndemla. Hiyo ni taarifa ambayo nayo, niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na Ndemla ambaye ameonekana kukosa nafasi ndani ya kikosi cha Simba, na hii ni kutokana na majeruhi ama majeraha ambayo aliyapata ya muda mrefu yalimfanya aweze kukaa nje ya uwanja kwa muda. For now mimi natia nukta. Jiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, then baada ya hapo utafikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa Johnny Martin. Assalamu alaikum.